Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 9 mwezi wa 10 2020, siku ya Ijumaa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya nguvu ya kimungu katika uponyaji. Somo letu la Injili litatoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya 13 hadi ile aya ya 26. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Wengine katika makutano walisema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa pepo kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, atamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa nazo na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipaone. Husema, nitarudi nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefungwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Injili tuliyoisikia hivi punde. Katika Injili tuliyoisikia, Yesu anatuletea habari ya kazi ya uponyaji anayoifanya na jinsi anavyopata upinzani mkubwa kutoka kwa baadhi ya watu katika umati waliomshuhudia akifanya kazi hiyo. Wanapomwambia anaponya kwa nguvu ya Beelzebuli. Mtazamo wa wapinzani hawa ni kwamba nguvu ya Yesu ya uponyaji ilitoka kwa shetani na si kwa Mungu. Wanaposema kwa msaada wa Beelzebuli mkuu wa pepo wabaya wapunga pepo wabaya, rejea Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 15. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anatoa jibu linalowamaliza kabisa wapinzani hawa anaposema, ikiwa mimi nawafukuza pepo wabaya kwa msaada wa Beelzebuli, je, wana wenu huwafukuza kwa msaada wa nani? Ndio maana hao watakuwa mahakimu wenu. Lakini ikiwa nawafukuza pepo kwa kidole cha Mungu, hakika ufalme wa Mungu umekwisha wafikia. Rejea Injili ya Luka sura 11 aya 19 hadi ya 20. Ndugu zangu katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo alifanya kazi ya uponyaji kwa nguvu ya kimungu. Na kutokana na kazi hii nzuri ya uponyaji ndiyo iliyompelekea kupata upinzani mkubwa Kutoka kwa umati waliomsikiliza, ambao tayari walikuwa wakifanya kazi hii bila kupata mafanikio kutokana na kukosa nguvu ya kimungu. Hivyo walifanya uponyaji wao kwa mbwembwe nyingi na kwa manufaa yao wenyewe, kama ilivyo katika ulimwengu wetu wa leo uliojaa magonjwa na mahangaiko mengi na watu wenye njaa kali na kiu ya miujiza na uponyaji. Na katika mazingira hayo ndipo wanapojitokeza watu wengi wadanganyifu na maneno mengi wanaojifanya waponyaji. Lakini Yesu alifanya uponyaji wake kwa amri moja tu. Ndugu zangu katika Kristo, upinzani huu anaopata Yesu si jambo la ajabu sana, kwani ni kawaida kwa watu wasiokubaliana na mtu fulani kumkashifu. Hata katika jamii zetu wapo watu wa mtindo huu. Pale wanapoishiwa hoja huonyesha upinzani hata kwa jambo lililo zuri. Mtazamo wa wapinzani hawa wa Yesu ilikuwa ni hatua mojawapo ya kukata tamaa, hasa wanapokosa hoja ya kupinga kazi ya Mungu. Sisi kama Wakristo tutapata sana upinzani, hasa pale tutakapofanya kazi yake ya kueneza habari njema na kukemea uovu kwa hoja zito na za waziwazi. Si wote watakaopenda kusikiliza makemeo hayo. Wapo watakaopinga ujumbe wetu na kupuuza kabisa. Hatupaswi kukata tamaa. Pia sisi wenyewe hatupaswi kutoa ushahidi wa uongo dhidi ya wenzetu, kwani kashfa na uongo huangamiza kabisa mahusiano yetu ya kibinadamu. Hatupaswi kusifu kazi nzuri wanaozifanya wenzetu, si kwa kuangalia nani kasema au nani katenda kazi hiyo. Tofauti zetu za kidini, kikabila, kiuchumi au itikadi za kisiasa zisitutenganishe na kushindwa kuona mazuri ya wengine. Vinginevyo tutakuwa hatuna utofauti na kundi hili lililoshindwa kuikubali nguvu ya kimungu katika uponyaji aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tuombe neema kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuthamini na kuona mazuri ya wengine na kuyaiga na kuyakemea yasiyofaa. Tafakari hii imeandaliwa nami mseminari Theonesti Theobald Kindole wa Jimbo la Iringa, ninayesoma katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino iliyopo Peramiho katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma, mwaka wa pili wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.